Mlango niliwakuta wako na babake kwa kitanda, hawana nguo. Juu hawako wanafikiria kama naweza rudi hiyo masaa. Mi nakwambia mimi nilistuka, nikaanguka na niko na mimba. Na nimetoka kufua, sasa nimechoka. Sasa nikashindwa sasa mimi nitafanya nini? Kai. Nikaingia, penye niliingia nikawauliza ni nini mnafanya? Huyo mwanaume hakuniongelesha. Walitoka kwa kitanda wakakaa chini na huyo msichana wangu. Nikawauliza ni nini mbaya, mbona mnafanya vitu kama hizi na huyu ni mtoto wako? Wengine ikaniambia toka uite landlord. Nikatoka nikaenda nikaita landlord juu alikuwa tu hapo karibu. Nikamwambia hebu kuja uone vitu zenye nimekuta kwa nyumba. Akaniuliza ni nini? Nikamwambia nimekuta bwanangu wako na mtoto wangu kwa kitanda, na hawana nguo. Akakuja. Kukuja ni kweli akawakuta ni kweli wako hapo ndani. Huyo landlord akamuuliza, hii ni tabia gani yake unafanya? Huu ni mtoto wako, hata kama hujamzaa hufai kufanya vitu kama hizo. Mbona unafanyia huyu mwanamke hivi? Unaona hako na mimba, mbona unampea stress? Na unaona hana hata wazazi. Huyo bwanangu alisema, alimwambia kuliko mimi tukae na yeye, mimi ndio nitaondoka nimwache wakiwa na huyo msichana wangu.
Wakakufukuza.
Nikunifukuza, sasa wananifukuza. Wakaniambia mimi ndio nitatoka nitaenda. Huyo msichana wangu akaanza kunitukana, akinirushia nguo zangu nje. Wakanirushia nguo zangu nje, wakaniambia nitoke niende na nisitaikanyaga huko. Walinitolea nguo zangu, huyo msichana akiniambia nataka kunipiga, na ile siku ataniona kwa macho yake atanipiga.
Mtoto wako.
Mtoto wangu. Ilibidi wanirushie nguo zangu nje na watoto hao wawili na mimba sasa. Sina mahali pa kuenda, sina pesa, pesa yote imeisha. Pesa nimeshakonua huko kwa plot. Aya, pikipiki nayo ndio hiyo yenye nilimnunulia. Ameshachukua pikipiki akasema pikipiki imeharibika. Amechukua ameenda akapimisha huko kwa mzare chuma. Hiyo pesa akaweka kwa mfuko, akaipimisha kama chuma. Hiyo nayo imeenda hivyo. Kumaanisha ile pesa yote nimefanyia ya kufua yote imeisha. Sina nini nyingine ya kuanzia maisha. Mama akaniambia kulingana na venye huyu mwanaume anasema, huyu mwanaume ako na dharau. Wewe fanya hivi, chukua tu watoto wako uondoke. Juu huyu msichana wako venye anaongea na hata kukutukana kwenye anakutukana, huyu hata sumu anaweza kukorogea kuwekee. Kwa hivyo waache tu na maisha yao. Kenye kitawapata watajua wenyewe. Mimi niliokota hizo nguo zenye walikuwa wananitupia nje. Juu walikuwa wananitupia, mimi niko nje nao wako ndani wananirushia, wananitupia. Mimi nilichukua kagunia, nikaweka nguo zangu na nikatoka.